Wazee wanataka kumuua na pesa.
Huyu
Alisuguwa wazee huyu. Usimuone huyu venye unamuonaga hapa mama anatingisha.
kijana, karibu sana.
Yes. Yes, mchungaji.
Hapa ndo kwa mchungaji, hapa ndo sasa mchungaji makao yake.
Yes. Asante sana daddy.
Huko ni kanisa na tumekukaribisha na mama.
Yes. Asante daddy.
Huyu haujai kuja huku?
Ah, sijawahi kuja.
Ashley, yes. Tutaletea daddy na mgeni juice. Sawa.
Yes.
Unajua kijana, wokovu ni kitu ya maana sana.
Yes. Yes. Amen.
Hivyo vile umeingia kwa Injili, shika Injili.
Yes. Kabisa.
Kama kuna kitu usiwachilie ni Injili.
Yes.
Hiyo kamata.
Asante sana. Yes. Asante, asante.
Asante sana Ashley. Hii ni yangu ama yako?
Yako. Auntie asharudi?
Oh, wewe ukunywi?
Asharudi. Okay.
Oh, wewe umeshakunywa?
Nishakunywa.
Oh.
Ah,
Ah, vizuri.
Huyu unamjua?
ndio.
Namjua.
Tunajuana.
Huyu ndio alipata kuokoka. You know, I didn't have enough time to listen to your confession and your testimony.
My testimony. Mchungaji, daddy, mimi nimetoka mbali. Hata ndio uone nimeamua niingie kwa uokovu sasa. Ah, wacha niokoke.
Kweli, kweli.
Because ile mahali Mungu amenitoa, nilikuwa pabaya.
Amekutoa kwa shimo mbaya.
Alinitoa kwa pabaya.
Amen.
Mimi nilikuwa mtu sikuwa nalala kwa nyumba. Thursday mpaka Sunday. Mimi nimelala kwa mtaro.
Uko kwa shengesha za dunia.
Mchungaji, nilikuwa pabaya. Hata huyu John wa piano mwenye unamuonanga hapo akiwa kwa piano inakaa ni kama ni mtu anaenda mbinguni direct. John anavuta bangi. Tulikuwa tunavuta naye bangi.
Ala?
Huwa piano?
John wa piano ni sisi tunavuta naye bangi na hajawacha mpaka wa leo.
Ala?
Anavuta bangi akiwa hapo.
Hiyo sijajua.
Ndio hii nakwambia.
Na hii ya
Wacha nikwambie mchungaji, mimi from Sunday to Sunday tulikuwa ni sherehe tu. Tulikuwa ni wewe unafaa kuwa unajua Ashley. Huyu Ashley si tumewahi patana na yeye Thika Road. Mchungaji, unafaa kuona venye huyu anajua kutoa, kutengeneza nini na moshi. Anafanya kwa hewa moshi inatengeneza love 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 ya shisha.
hiyo Ashley wangu.
Akishika shisha huyu. Ai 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 ai.
Mom. Continue.
Wewe si uambie vile mimi nilikuwa. Sasa tulikuwa tuna compete. Yeye akitoa na mapua, mimi natoa na mdomo. Natoa ile, yeye akitoa ya love love, mimi natoa ya o o o o ho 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 ho.
Ashley.
Mimi nilikuwa pabaya mchungaji, wacha nikuambie. Mungu amenitoa pabaya. Na mam
Will you keep quiet?
hapa. Tukienda na yeye Mombasa. Unakumbuka Mombasa wakati ulikuwa umeenda kusomea nini?
Mombasa,
Diploma ya theology nini?
Kinangop.
Kinango. Ukarudi na certificate ya Bible study. Si tulienda na mama hapa Mombasa? Wacha nikuambie tuliingia. Mama atasema na utakuja kutoa hiyo testimony siku moja kwa kanisa. Mama alikuwa anatingisha akiwa ametoa dera. Mama akiwa amevaa booty short.
Hizo avangi.
Mama ati avangi. Avangi aje na nilikuwa mpaka na picha. Si ndio hii? Si ndio hii picha za mam tuko na yeye pale nini amevaa dera. Si ndio huyu? Si ndio huyo? Nikikwambia wacha kunigonga nionyeshe mchungaji.
Mimi hata sijawahi
Na wacha nikuonyeshe hii ingine. Unaona hata hii bado ni yeye. Hii
hii hata sijawahi fikia huko kwa nini wake. Sijawahi muona akiwa hivyo nini.
sasa ndio ujue ni yeye. Si anakuanga na mark hapa juu kwa nini? Kwa paja hapa juu. Si ndio hii? Ndio hii. Anakuanga nayo hapo. Tulikuwa na mam huyu. Tukitoka kwa room anatoka kama amevaa dera. Tukifika sasa kwa mahali anaanza kufika huko kwa club. Wacha ni na Kisumu. Tukisumu tukiwa mission na mam.
Kisumu huyu amefika, huyu hajafika Kisumu.
Kwani club Lambada tulikuwa tunaenda na nani Kisumu? Lambada tumeenda na nani? Wazee wakimng'ang'ania mpaka vita ikatokea kwa club. Wazee wanataka kumuua na pesa.
Chai. Huyu
Alisuguwa wazee huyu.
Chai.
Usimuone huyu venye unamuonaga hapa mama anatingisha. Lakini Mungu amenitoa mbali kwa kweli. Mimi nashukuru Mungu wako aendelee kukuinua juu mchungaji. Nyumba yako izidi kunawiri. Hata vile umeniombea sasa saa hii nirudi kwa kanisa.
At least nisaidike. Naona ni kama niliwapata, kama mnataka kukula, mimi sitangojea chakula. Nyinyi mtaendelea tu. Awabariki, tutaonana Sunday. Nimeshukuru sana mchungaji. Yes.
Umekaa wapi juu mimi sikuoni? Ati, yani mpaka saa hii ndio unatoka Nakuru? Si ulikuwa unaniambia nitoke saa hii saa hii nikuje nifanye nini? Nishafika kwa hii restaurant. By the time unatoka Nakuru ufike hapa ni kama 3 hours. Ah, Marcus usinikasirishe. Niko hapa na ujue kila kitu yenye nakula kwa hii restaurant ni wewe unalipia. Ah.
Hello.
Hi, hi.
Hi, how are you?
I'm good. Hi.
Karibu sana to our restaurant.
Thank you.
Yes, utatumia nini?
Can I have the menu?
Menu.
Yes.
Ah, okay, sawa sawa. Ya drink ama ya chakula?
Yeah, chakula.
Ah, here we are.
Oh, yeah, thanks. Niko nataka ya breakfast.
Brandy?
Hey, boss.
Hii ni ya chakula. Hii iko na
Okay, nataka tu kitu simple. Can I get kitu yenye
kitu simple eh? Shiko, hivyo ndo madharau imeanza, si ndio? Yaani unaendaje na menu zetu kwa hoteli ingine? Shiko, wewe uko na mchezo. Yaani menu za hii hoteli unapeleka kwa hoteli ingine? Madam, umepata kwa hiyo?
haiko?
Haya ya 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 ya. Haya, dakika moja.
Ah, nini? No. Ah.
Piga watu manyongolo vibaya sana, unasikia? Na kukanyagia chini nikufinyilie, unasikia?
Ilikuwa imekuletea ngapi?
It's 150, but I'll tip.
Yes. Ah, thank you, madam.
I was kindly asking if you have a Type C charger.
A Type C charger. Yeah, I have a Type C charger here. What I don't know ni kama the cable will get there.
It's okay. I can come hapo mbele hivyo.
Oh yeah, actually you can come sit here.
The better, the better.
In fact, I wanted to also ask you, niko na mzigo I need to drop to someone here. It will not take a lot of time.
Okay.
Just dropping and going.
I don't mind.
Ni dakika mbili tu.
It's okay, it's okay.
Nikidrop.
Nini nakusumbuanga wewe mwanaume? Nilikupigia simu saa ngapi? Ushinde hapa umeniweka kwa jua. Eh?
Ndio hii tutaongea.
Leta. Rubbish. Hii ni nini Marcus?
Tutaongea kwa simu.
Marcus, unipigie simu niambie unaleta shopping, unaniletea tishu moja. Eh? Tishu moja mtoto anafaa atumie aje na hajakula? Juu hujatuma pesa za shopping. Yaani Marcus unanipigia simu tunaongea hapa saa hii.
Nitakupigia simu.
Yaani Marcus umenikosea heshima kabisa. Hmm? Watu wengine wana soft launch online, unaona hivi wameweka boomerang ya vidole, ya miguu, wewe umeamua uniletee hard copy. Ni deal nayo, si ndio?
Unaongelelea nini?
Naongelea nini? Marcus, unakuanga umenikosea heshima. Nikikupigia simu unitumie pesa za shopping, hauwezi tuma, lakini uko na pesa za kununulia wamama wako mawigs. Mawigs fake. Si hata angenunua original human hair.
Huu ni client.
Ha?
Lydia.
Mtu anakaa hivi, anakaa kuku imeshtuka. Eh?
Lydia, Lydia.
Macho zinapeperuka hivi na mabati kwa masikio.
Lydia, huyu ni client.
Client, client nini? Siku hizi mnawaita client, si ndio? Marcus, unaonanga nikiwa mjinga sana. Unaonanga nikiwa mjinga sana.
Ngoja kwanza. Ni
Huyu ni nani anaongea nikiongea?
mimi ameita mama ama?
I'm so sorry. Wacha, wacha.
Ni wewe. Utafanya nini? Unamwambia sorry nini? Mwambie ni yeye. Atafanya nini utadu?
Excuse me, by any chance tunajuana ama?
Hebu ambie hii kinyangarika yako mimi siongeleshangu Marcus.
Buda, unajua unaongea na nani? Unajua unaniona hivi unadhani mimi ni bombe, mimi ni babi eh? Kababi doll eh? Ni kiminazi nini kadibi, si ndio? Buda, ndakushanda, ndakuchafua sura msee. Ongelesha huyu msee. Wewe naenda ashikanisha hivi na niwapige vibaya sana. Ongelesha huyu manzi yangu kabla sijakasirika. Hii ni blanda gani? Hii ni bulanda msee, mimi ndo wachara za manyongli. Wewe na huyu bwana wako msinilete ujinga, unasikia? Mimi upiga wasee. Mimi upiga watu manyongolo vibaya sana, unasikia? Eh? Na kukanyagia chini nikufinyilie, unasikia? Cha ufala, hata sinajua niko na nyundo hapa hivi kwa handbag yangu. Nitakupasua kichwa. Acha ujinga na uende pale unaenda, unasikia? Si amekupatia tishu ulikuwa unataka? Toka hapa na uende.
Yeah.
Enda.
Poleni.
Marcus, nitakupigia.
Cha ujinga mmezoea kusumbua mababy daddies hapa hivi. Na wewe pia hizi ni ujinga gani umenileta?
Usikose kuniwekea 5 star.
Nakupatia zero. Anzisha trip wache ufala na nakulipa nusu ya hiyo payment yako. Ilikuwa 150 na kulipa 50 bob.
Na Lydia, ile 25,000 na kutumianga ndio inalipa hii eh?
Eh.
Okay. Na huku venye kumenyamaza ishtui mtoto.
Ryan ako sawa. Karibu.
Okay. Chana. Ryan!
Eh.
Baba.
Ryan alikuwa shakula. Sasa ni nini unaita mtoto?
Ah, ni sawa, ni sawa. Ryan! Come, come big boy. Kuja nawa mkono ukuje tukule.
Na si nimekuambia saa hii mtoto ashakula anaenda kuoga alale.
Ni sawa, ni sawa. Kuja kuja baba. Nawa mkono hapo ukuje. Come big boy.
Ah ah!
Who is
Ah! Leta chakula zangu kama utaki. Ni nini hapo unashinda ukitupigia kelele?
Sikuzaliwa jana, sawa sawa. Pesa nitawatumia kwa simu. Songa, toa hapo na machakula zako za nini. Babe.
Yes baby.
Probably mimi nitarudi jioni eh.
Okay.
Then nitapita West niki nini. So wewe?
Ai, ai babe, so unanishika naumwa na kila mahali.
So no, sorry. Bado unasikia pain huku?
Ah, yeah.
Ah, yeah, pole pole. Make sure umeenda hosi. Hiyo kitu sasa imekaa almost 3 months.
Nitaenda.
Enda wakucheck na umeze hizo madawa zenye ulikuwa umepewa.
Sawa babe.
Sawa? Okay, later baby. I love you.
Bye. Love you too.
Haya, bye.
Bye.
Hi. Mambo. Nakwambia nimekumiss.
Ukoaje? Ukoaje?
Niko poa.
Hata mimi nimekumiss. Come, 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 come. Umekuaje?
Nimeko fiti. I've been waiting for you.
Mimi nakwambia. Leo niko off the whole day. Nimesha nini, unajua nimeiambia ati nimeenda job.
Hey. Thank you for coming.
So it's just you and I. Nataka tukae hapa tukitoka ama tuende West. Unaonaje?
Yeah, tunaweza enda.
Tunaweza enda, si ndio?
Hey, but after hapa.
Tukae tu kwanza, si ndio?
Yeah.
Babe, sina kwambia nimekumiss.
Hey, let me tell you, I had missed you.
Babe, sasa wewe ukinimiss hata uniambiangi.
Si nilikupiga simu the other day to tell you about it and you didn't even pick.
But I told you babe, huwezi nipigia after 8. Kwani ulikuwa una expect me to?
I miss gonna expect anyone.
Babe.
Hi.
Hi my love, how are you?
Okay, I didn't even know you were coming.
Aki gosh, nakupigia simu haushiki.
Imagine simu yangu iko silent na iko kwa room.
Guy, ukoje?
Mimi niko fiti. Na mimi kama ndo umenona nona.
Wa?
Hey.
Guy, lakini sasa aki sijui utanichukuliaje. Aki promise unaweza weka secret.
Okay, I promise.
Kabisa kabisa.
Hey.
Usiambie mtu.
Sawa, sitaambia anyone.
Sawa. So si unaona hiyo Mercedes Super akiwa pale nje?
Oh, ile jelly.
Guess ni ya nani?
Ni nani?
Ni ya mtu wangu.
Hey, babes. Na si nilidhani you have a man.
Ai, Amani mgani? Amani unaongelea hiyo takataka naishi nayo? Eh? Unajua mimi sijai patana na mwanaume maskini na hata game iko down. Yaani mwanaume hajiwezi, kiwete kabisa.
It is finished.
Mwanaume saa hii ako insecure hadi ameniwekea ma CCTV kwa nyumba. Sijui anaangalia nini.
It's that bad.
Akwende huko. Unajua hata mimi nikijiintroduce mbele ya watu sisemangi nimeolewa. Mimi sijaolewa.
Walai.
Hai, sina mtoto.
Anyway.
Anyway, so aki guy babes. Aki si umenipromise unaweza weka secret.
Eh, nitaeka.
So anakuja leo, lakini si unajua siwezi mpeleka kwa hiyo nyumba yake kimwanaume. Sasa nilikuwa nataka kuomba unipatie hii nyumba yako. Si naona zinafanana. Si nilisikia 3 bedroom zote huku zinafanana. So hizi tell difference. So nilikuwa nataka unipatie, alafu hatutakaa like
Just for one hour. Hata one hour itaisha, I promise.
Mm-hmm.
Akina, I hope haunichukulii vibaya.
Oh, no, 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 it's fine.
Kama one hour hivi, aki tuko ina dilemma.
Mm-hmm.
Unajua nilipata mimba yake. Akiona sasa unanijudge.
Hapana, sikujudge.
Okay, nilipata mimba yake like 3 months ago, 2, 3 months ago.
For real. Mm-hmm.
Na sasa niko confused, sijui kama unajua yeye ameoa, alafu sasa si mi niko na mtu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, well, si ati namconsider sana, but sasa najiuliza,
Hey! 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 Hey, mama yangu.
babe,
Hey! Hey!
Nicole.
Ingia.
Huko una expect ni mimi, si ndio? Mbona nakupigia simu na ushiki? Eh? Ni mwanaume mgani huyo amekaa kwa nyumba comfortable saa 7 ya mchana? Amejifunika hapa mavitu za pink. Princess Marcus. Eh? Mbona ushiki simu zangu?
Unafanya nini kwa nyumba yangu?
Nakuuliza mbona ushiki simu? Si ungekuwa unataka kujua ni nini nataka, si ungeshika simu?
Kwani simu yako ni mwizi, lazima ishikwe?
Kwenda huko ushinde hapo umejifunika. Sasa hizi ni nini? Marcus, mwanaume mgani huyo ako na madecoration za pink? Na nini unafanya? Hii nini una watch? Sasa ni Marcus, yani haujaenda kazi. Umeketi hapa, umejifunika, una watch wasichana. Si ndio? Eh? Hapo unafikiria nani anaweza kutaka na una pesa? Ukiangalia hizi sura, unaona hapa kama kuna mtu anaweza kutaka?
Lydia, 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 please. Ongelelea kitu ingine yoyote kwa hii nyumba, lakini usiongelelea hawa wasichana. Don't talk about my babies. Don't talk about the loves of my life.
Marcus,
Do not talk about wale wameniteka, wamesambaratisha moyo wangu. Hey, hawa wasichana ni warembo. Hawa wasichana wachana na wao hivyo wenye umewaona, wachana na wao wafanye kazi yao hiyo wanafanya.
hao hata ukiwaangalia, hao wameachana na mtoto wako na kama 5 years. Hapa kuna mtu hata anaweza kutaka.
Wivu, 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 wivu. Yaani roho yako inakuuma, roho imekuwa mzito ati finally nimepata type zangu. Eh? Unajua mimi nimekuwa nikijiuliza, mbona natembea kila mahali napatana na accident, najaribu kutafuta who is my soulmate. Kumbe kwa streets hakuna soulmates wangu because soulmates wangu wote wako the bag. Wamejificha huko. Eh? Angalia wasichana venye ni warembo bwana. Angalia wasichana vile ni warembo. Eh? Lydia, nikuulize, hata wewe saa hii uulizwe, hawa wote, hawa wasichana, wacha nisimamishe, wacha ni pause. Ndio hiyo. Hebu niambie kwa hawa wasichana, ni nani kati ya hao wasichana anaweza tolewa wewe uwekwe? Hmm? Nani anaweza tolewa hapo wewe uwekwe? Uko hapo ukirusharusha mdomo. Eh? Na mimi kitu ikaniambia, Marcus, relax. Mwalimu wa shule akaniambia, Mr. Tulo, be patient. Be patient, the beautiful ones are not yet born.
Marcus.
Mimi naharakisha. Eh? Saa hii ningekuwa the bag nachagua my type. Siko hapa nikisumbuana na wazazi. By the way, let me tell you, mimi parents are not my type. Sawa sawa.
Marcus.
Mimi I do not date parents. So hii mambo ya kutokea tokea kwa nyumba yangu mimi sitaki. Eh? Angalia wasichana hata vile wamevaa. Eh? Unajua wewe saa hii ukipelekwa pale pneumonia inakumaliza. Inakuwa kabisa mpaka tukuzike. Hmm? Pale nini, angalia, angalia kitu msichana amevaa. Angalia vile hata ai.
Sasa wasichana wako uchi ndio wanakufurahisha.
Uchi gani? Uchi gani? Wewe sema ni pneumonia unaogopa. Na umevaa boshori, umevaa kila kitu, karibu uvae duvet.
We! We!
Ni nini ilikuleta kwangu?
Tusizoeane Marcus, umesikia?
Hebu
Hebu nipatie soda mtoto aliacha huku, na usinipigie mdomo.
iko huko kwa bedroom yake ndio uchukue.
Enda uniletee.
Yeah? Mimi Niwache beauties, shories. Ati nimekuendea sweta ndio nirudi nipate umenibadilishia channel ukaweka Oga Obinna. Hebu enda ujichukulie nini zako. Achana na mimi. Ja. Hii. Kuniharibia siku. Eh? Na venye Nick D.
Wewe nakwambia utanikumbuka, unasikia? Haya, sawa.
Nakukumbukia nini na niko na hawa? Nakukumbukia nini? Mimi kitu sahi nakumbuka ni the bag. I am chasing the bag.
Yaani hii ni Harambee Stars inakusumbua hivi, si ndio?
Huh?
God have mercy upon us.
Mbona nakupigia simu na ushiki, Marcus?
Umenipigia?
Hizi ni manini hizi unafanya hapa?
Niko zido kiasi kiasi.
Ati kunini?
Piga tizi.
Tangu lini ulianza kupiga tizi?
Huh?
Oh. Yaani hii ni Harambee Stars inakusumbua hivi, si ndio?
Huh?
Yaani kitu inakudanganya, Marcus, ukikuja upige tizi utapata 5 million. Hmm? Kitu inakudanganya sasa ukipiga tizi, Austin atapata injury, uitwe umreplace. Eh? Hata nikwambie, hizi vitu unajifanyisha hapa uachie vijana barubaru. Wewe ni umri wa makamu saa hii. Unasikia?
Kwani mtu lazima kuwe anapiga tizi ndio apate do? Si nataka tu kukua fit.
Wacha nikuambie, hata upige tizi aje for 5 years, hiyo kitambi haiwezi isha. First of all, hata si kitambi, hiyo ni fitina. Fitina yenye unakuwa umejaza hivi, imejaa hapo na inaweza malizwa na vitu tatu. Sawa sawa. Kupenda bibi yako, kumpatia pesa on time, kukuwa responsible na familia yako, na wacha nikuongezea ya nne, kuacha simu yako bila password. Sawa sawa. Otherwise, hii kitu unajifanyisha hapo ukiMM unless ukuwe bouncer, upigane na walevi kwa bar. Sawa sawa. Ati umeniita masido. Yaani Marcus umehema hivi juu ya 10 kgs. Unga mbili. So kitu sahi nakwambia wewe umekuwa Khaligraph Jones. Bien. Why? Anyway, Mike Tyson, nimekuja unipatie pesa nikanunulia mtoto goshori ama hii baridi muue.
Sina.
Enyewe ni mtu wa gym.
Ni nini?
Hebu pigia madhe simu.
Napigia mamako simu sasa ni kumwambia nini?
Sio mama yangu. Pigia mama yako. Amenipigia hapa simu ananiambia sijui nini sijui. Hatujaelewana, wewe mpigie simu.
Sijui nini, sijui nini, siongee kama mtu mzima.
Mama yako amenipigia simu hapa ati anataka nimtumie pesa, ati alikuwa amechukua loan kwa chama na siku ya kulipa loan imefika na hana pesa. So ananipigia hapa ati oh my son in law, hebu nisaidie nirudishe hawa mama watanimeza. Nikashindwa my son in law, nikajiambia hapana, there is no way. Yeye amepiga wrong number. So ndio maana nakwambia wewe mpigie muelewane.
Na shida iko wapi ukitumia mother in law wako pesa?
Mother in law wa nani? Mother in law wa nani? Eh?
Mimi ndio nimemwambia kupigia simu akuitishe pesa.
Unamwambiaje anipigie simu niitishe pesa kwani hujampelekea Mpakistani akamuone? Eh?
Marcus, I think haujui vile insurance hufanya kazi time ya accident, si ndio?
Insurance?
Ukipata accident hata after umepona lazima insurance itakulipa for damages ilikuwa imekucover. Sawa sawa.
Okay, damages, insurance, accident. Mimi naingililia wapi kwa hiyo story?
Ala? Mimi ni mtu maisha yangu ilikuwa inaendelea tu vizuri, nilikuwa niingie college, nisome, ni graduate, nipate kazi kidogo kidogo, nipewe promotion, nijishikie gari yangu hapo ya wine red. Kila weekend ningekuwa natoka, naingia kwa gari yangu ya wine red, naenda Ocha kuona Mama Bear na shopping. Lakini wapi? Mahindra ilitoka huko ikanigonga kuu. Ikanipea mimba. Ona sasa Mahindra haitaki kulipia damages.
Yaani Lydia, ni mimi unaita Mahindra? Ni mimi saa hii umetafuta majina zote ukaanza kuniita Mahindra, si ndio? Eh?
Yani mimi ndio nilikuharibia maisha. Hiyo insurance yenye ulikuwa unaongelelea, hujaisikia venye insurance work? Insurance inakulipa damages kama imekucover. Cover yako na mimi iliisha 3 years ago, siku ulitoka kwangu. Sawa sawa? Na ngoja, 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 ngoja. Mbona mimi ndio napigiwa? Mbona sisikii ukitaja story ya Mpakistan? Eh? Mliwachana, si ndio? Eh? Mliwacha. Osama bin Laden alishakutoka, ulitokwa. Osama bin Laden aligundua chini ya hizo cornrows umefunga kwa kichwa hakuna gotire kitu pio.
Marcus.
Eh? Mimi nilikuwa nafikiria sasa hivi unaweza kuwa unanipigia simu mkiwa ushapelekwa, the wedding is happening huko Abu Dhabi. Eh? Mnafanya harusi juu ya Burj Khalifa. Habibi, welcome to Dubai. Habibi ni huyu mama yake anakopa pesa akiwa Nyeri. Eh? Sikia hapa, hebu ambia madhe asiwahi nipigie mimi tena simu akiniitisha pesa, na akiniitisha tena nitamblock na nimreport kama scam.
Marcus, ublock.